Yesu na Maria na Yosef Madevi. Yesu na Maria na Yosef.
Nikashangaa nilipofika hapa kweli nikamuona kuna kaburi.
Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 24, Neema Tanaeli Mbise, amefariki dunia katika kitongoji cha Singa Juu, kijiji cha Singa, kata ya Kibosho Mashariki, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro, baada ya kudaiwa kunyongwa na mumewe siku moja tu baada ya mtuhumiwa huyo kuchimba mashimo mawili akidai ya kwamba ni makaburi.
Shimo, ntolea mateso, ntolea mateso, ntolea mateso. Tukaingia kwenye kaburi wote wawili, mimi na wewe.
Mume wa marehemu Elias Gregory Malia anayefahamika zaidi kwa jina la Riziki anadaiwa kumshambulia mkewe kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake kabla ya kumkaba shingo na shuka hadi kufa kwake wakiwa ndani ya nyumba yao.
Lile kaburi alipochimba, kwa kweli sikuletewa habari, nikiwa vile vile ni mwenyekiti wa ukoo wa Malia, mama yake hakunipa habari yoyote. Leo hii ndio maana nikashangaa nilipofika hapa kweli nikamuona kuna kaburi kwenye kando ya kaburi la baba yake. Hapo kwa kweli na mimi nasikitika, kwa sababu mama kama angenipa habari mapema ningechukua hatua za mapema, na sio ajabu hili tokeo lililotokea lisingetokea.
Kama analia nini? Nikamwambia mama, mbona kwa hapa chini aongei? Toto kuja kuangalia pale chini kumshika mtu aongei tena wala ajikusi. Ndio tukatoka nje tukaanza kulia, ndio watu wakaanza kuja sasa, majirani nani wakatukimbilia hapo. Sisi tulitoka nje tukalia, baada ya kumuita kuitikia watu kuja kusema hata tu nani tutoe, kwa sababu alikuwa anashika kwa shingoni. Akasema ngoja tumtoe hii shuka, utakuta lauda hewa imembana. Wakatoa ile shuka kule shingoni, wakasema hapana. Ndio hata wale watu waliingia kule ndani ndio walianza kulia, wakasema huyu ameshaku. Hiyo alichimba hapo. Baada ya kuchimba hapo, hajui kitu anachokifanya, akachimba. Baada ya kuchimba akamwambia mbona amechimba hapo? Akaniambia nimechimba hapo ili mmoja nimechimba ni kaburi lako mama, na ile mmoja ni la Neema, na ile moja pale ni la Finance.
Alikuwa ni kijana yupo vizuri hapa kijijini, na hilo tatizo lilimtokeaga baada ya muda mrefu na akawa amepona, akawa yupo vizuri. Ghafla tu lilimtokea na ndo akawaishwa hospitali ya Mawenzi, na baada ya hapo akaendelea vizuri na akaruhusiwa, akapatiwa matibabu na akaruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa mnamo siku ya Ijumaa, sikujua tena sasa hapo kilichoendelea, kwa sababu mimi nilisafiri, nilikuwa sipo hapa kijijini.
Juzi baada ya siku kama 3 hivi akasema kwamba nimeenda nataka nimuue mke wangu, mama wangu na mtoto wangu. Baada ya kusema hivyo akapewa dawa zilikuwa zimeisha maji, akaenda akachukua dawa Mawenzi, akaja akampa dawa akatulia. Jana juzi kuamkia jana ndo ameenda kuchimba kaburi. Akasema achimba kaburi la mama yangu na mtoto wangu. Alivyochimba ile kaburi ndo mamake akaleta zile dawa, alipompa zile dawa tu akatulia, hakukaa na wasiwasi tena.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akisema kwamba uchunguzi wa awali umebaini kwamba mtuhumiwa huyo ana changamoto ya afya ya akili na siku chache zilizopita alikuwa ameruhusiwa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mawenzi Julai 31 mwaka 2026.